Kwa kusimamia kazi ya Bwana. Ni mara ngapi umeachilia kazi ya Bwana badala ya kuisimamia, umeiachilia. Unasikia tuko na crusade, lakini wewe unasema siwezi kaenda kusimama pale nje. Wewe unaondoka, unaenda zako, unakataa kusimamia kazi ya Bwana. Kusimamia kazi ya Bwana ni kusimamia kiasi ya kwamba ukiwa plot 10 mtu aongee mabaya juu ya Rapture, unasimamia, unamwambia uongo ndugu, hiyo kanisa umeongea sio hivyo, na nataka ujue sio hivyo. Sunday nitakuchukua kwa nyumba twende kwa hiyo kanisa tuone kama hiyo unaongea ni. Wakati unaona wazee wamekuja na wamesimama hapo, it means a lot. Ninapowaona ushukuru Mungu, nikiona wazee wamesimamia kazi ya Bwana. Verse 8. Hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Joshua mwana wa Sodaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu. Kwa hivyo umesikia hao watu wote wanajenga ni wale walitoka uhamisho mpaka wakatoka Babiloni mpaka wakarejeshwa tena Yerusalemu. Wakaanza nao wakaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana inapojengwa. Wakatoa taifa ya Walawi, ni taifa iliyotengwa na Mungu kwa kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo wakatoa Walawi, kila mtu aliyefikisha 20 years wasimamie kazi ya nyumba ya Bwana, wakati waseremala na wajenzi walipokuwa wanajenga, wenye kusimamia ni Walawi. Sema amen. Ilikuwa kazi ya Walawi ni nini? Kusimamia kazi ya Bwana. Maana Walawi ndio walifanya kazi kwa nyumba ya Bwana. Walawi walisimamia hili kitu isifanyike vile ambavyo haifai kufanyika. Sema amen. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Walawi wakasimamia kazi ya Bwana ijengwe vile inafaa, kusiingie makosa yoyote. Wakati unasimamia kazi ya Bwana, hata kama ni pale crusade nje, nimesema nimefurahishwa na wazee wa hii kanisa. Ninapoona tu wamesimama pale nje, hata kama hakuna kitu wanafanya, wanasimama tu hivi tukiwa crusade. Hata hiyo kanisa inaonekana iko na watu walio hai. Hiyo kusimamia tu mnaosimamia, naomba nanyi Mungu asimamie mambo yenu. Hauwezi ukasimamia kazi ya Bwana naye Mungu akakataa kusimamia kazi yako. Mungu asimamie afya yako, asimamie watoto wako, asimamie ndoa yako, asimamie uzao wako, asimamie afya yako. Unaposimamia kazi ya Bwana, naye Bwana anasimamia kazi yako. Sema amen. Kwa haraka, Hezekia alikuwa mgonjwa. Nabii akaleta unabii akasema, Hezekia utakufa na hautapona. Hezekia akangeukia ukuta na Isaya nabii akaondoka. Hezekia alipongeukia ukuta, maandiko inatuambia alikumbusha Bwana mambo aliyofanya kwa nyumba yake. Akamwambia, baba yangu alifunga kusiabudiwe, mimi nilipokaa kwa kiti cha enzi mwaka wa kwanza mwezi wa kwanza nilifungua nyumba yako, ibada ikaanza. Mungu, kumbuka hayo niliyofanya. Walipozima taa kwa nyumba yako, mimi niliakisha. Mungu, sikia hayo. Isaya akienda nyumbani, Mungu akamwita Isaya, rudi, enda mwambie nimemuongezea. Kwa nini? Maana aliposimama na nyumba ya Bwana, naye Mungu akasimama na maisha ya Hezekia. Mungu aliyesimama na maisha ya Hezekia asimame na afya yako, asimame na watoto wako, asimame na biashara yako, asimame na afya yako. Hezekia akaongezewa miaka 15, maana walizima taa, Hezekia akaakisha taa. Walifunga malango ya nyumba ya Bwana, Hezekia akayafungua. Alikataa, walikataa Jehova akiabudiwa, Hezekia akakubali Mungu wa Ibrahimu aabudiwe. Naye wakati alihitaji msaada wa mbinguni akaupata. Maana yeye Mungu alipohitaji mtu kwa nyumba yake, Hezekia alipatikana. Kama upatikani ukiwa na shinda, waja kuita, hey, Jehova. The Bible says whoever. What? Kama upatikani ukisimamia kazi ya Bwana, geukia aliye karibu nawe mwambie simamia kazi ya Bwana, naye Bwana atasimamia mambo yako. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Geukia aliye karibu nawe mwambie simamia kazi ya Bwana. Eti uko pale unaona kitu kwa kanisa inaanguka na unangoacha ianguke ili wazee waonekane hakuna kitu wanafanya. Sawa tu, wewe wacha ianguke. Hivyo tu unaona ikianguka na unafurahia. Kuna siku utaita Mungu ashikilie yako akatae. Maana yake haukushikilia. Kama hautawahi achilia kazi ya Mungu ianguke, hata yako haitawahi anguka. Hakuna mchawi atakushusha. Mahali utawekwa na Bwana, hakuna mtu atakutoa pale. Maana wewe uliyeshikilia kazi ya Bwana, naye Bwana atashikilia kazi yako. Inua mkono sema, Jehova, shikilia afya yangu, kazi yangu, ndoa yangu, destiny yangu, future yako. Naomba Bwana ashikilie. Sema amen. Mtu anayeondokea kazi ya Bwana, wakati Yona aliondokea kazi ya Bwana akakimbia aende Tarshishi, na kazi ya Bwana iko Nineva, huo ndio ulikuwa mwisho wa Yona wa mastarehe. Alikuwa na pesa asikumsaidia, alilipa fare, hakufika kule alikuwa analipa. Merikebu ilikuwa, nahodha alikuwa, fare ilikuwa, bahari ilikuwa, merikebu iko, lakini haikufika. Na ndiyo maana watu wengi nikiombea mara nyingi husikiza huyu mtu ni yeye ako kinyume cha Mungu ama ni shetani ako kinyume chake. Maana nikirealize ni Mungu umekosana naye, hata uombee Yona namna gani, you are doing it in vain. Unachoka tu. Ni kama ile nyumba inajengwa na si Bwana anajenga. Asipojenga Bwana, wajengao. Sasa geukia aliye karibu muulize wajengao. Uko kwa hiyo rekodi ya wajengao. Inua mkono sema, Jehova, kuanzia leo nitasimamia kazi ya Bwana, haitaharibika nikiwa pale. Kazi ya Mungu isiharibike ukiwa pale. Sasa nataka usikie umuhimu wa kusimamia kazi. Kazi ya Mungu isiwahi anguka ukiwa karibu. Hata kama wewe si wa hiyo department. Geukia mtu mwambie, hata kama wewe si wa hiyo department, usiwahi kumbali kazi ya Mungu ianguke. Tumesomewa wana